Kujitambulisha Selemani Kwirusha ni mtiania katika watiania wengine. Kwa hiyo ndugu Jonas Selemani Kwirusha, nikupe nafasi ya dakika 3 uongee na wapiga kura wako. Zikipita dakika 3 maana yake kipenga kinapigwa, usiseme wamenionea, yule msimamizi alikuja alishaongea na mtu. Hapana. Nafikiri timekeeper, angalia, ikifika tu kamili nishtue ni mruhusu. Maanake kuna mtu ana maelezo mirefu, oh, mimi shangazi yangu alikuja jana, oh, walikuja na mtoto wake na nini. Ah. Maanake timekeeper sasa kwa biashara imeisha. Na maswali tunaruhusu maswali mangapi? Matatu. Na kuna maswali mengine mimi kama mkurugenzi, kama msimamizi wa uchaguzi, kuna maswali mengine yanaweza yakaulizwa hata hayamruhusu mgombea. Sitaruhusu hayajibu. Si sawa ndugu zangu? Unauliza maswali yale yanayomhusu. Lakini kama mlikuwa mnachumbia msichana mmoja, sasa unataka umuulize kwamba na yule mwanamke utamchukua tena, leo sio mahala pake. CCM oye! Kama ulikuwa mnagombania mwanaume leo unataka kumubane kwamba mwenyewe kama nagombea mume wangu muache, sio leo.
Jamani, habari za saizi. Mimi kwa jina naitwa Nestori Salumu Ntahwa, jina maarufu Kamara. Mimi nimekuja kwa mambo matatu, sina zaidi ya mambo matatu. Nimekuja mkinipa ridhaa ya kuwa diwani wenu, nitengeneze maji au nivute maji kutoka kule karibu na boma la TAKUKURU, no, usalama wa taifa. Lile boma litakalokuwa tumelifanikisha litakuja mpaka Sunzu, Sunzu Nyerere, Nyerere Mkapa, Mkapa mpaka Mgera. Huo uwezo tunao tukishirikiana na viongozi wa kata hii, hususan wenyeviti wa mitaa, wajumbe waliochaguliwa mwaka jana, mabalozi, tutakuwa kitu kimoja. Hakuna uongozi wa kusema kwamba ni mimi, hapana. Uongozi ni kushirikishana. Pia tukimaliza hilo jambo, tutaanza michakato ya kwenda kwenye mambo ya elimu. Elimu ya sekondari tumefikia hatua nzuri ambao sasa hivi nimeshaona mkinipa ridhaa kuwa diwani wa kata hii, hiyo hayo madarasa ambayo yatakayokuwa yamebakia tunatengeneza michakato. Michakato yenyewe ya kufanikisha fedha, bahati nzuri hapa kwetu Kumnyika tuna vyanzo vingi vya kuweza kupata fedha. Kwa mfano, mimi kama mimi ninaweza nikawashawishi watu tukiungana na madiwani wenzangu, tukishirikiana na mabalozi, tukishirikiana na wenyeviti wa mitaa, tukatengeneza wiring ya kutafuta fedha. Na fedha tutazipata vipi? Fedha, tuna nyumba za wageni pale, tunaweza tukatengeneza vikao vya ndani kwanza, tukafanikisha